Kusalimia ukumbi mzima, watu ambao wameweza kufika kwa muda huu.
Na vile vile naweza nikawaomba kuweza kumshukuru Mungu na kupiga makofi. Na wanafunzi wote ambao tuko nao hapa, ningependa kuwafahamisha wapenzi waalikwa kuwa inakuwa ni promotion ya pili.
Bone. Bone.
Promotion ya kwanza vile vile tuliweza kupata wanafunzi walikuwa 30, lakini tukamaliza kama vile 25 ndio waliweza kupata masertifika yao.
Yote inawaka.
Ila kwa hii promotion ya pili tunamshukuru Mungu kuona wameweza kupata sertifika wote kwa jumla.
Bado saa ya projecteur.
Na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa sitatoa shukrani za dhati kwa wageni wetu wa ASOV Congo ambao waliweza kuja kujiunga nasi kunako hii sherehe, na inakuwa na ndio mara ya kwanza. Promotion ya kwanza tulikuwa peke yetu ASOV Burundi, tuliweza kuwapatia wanafunzi masertifika, ila kwa hivi naona kama hii promotion ya pili tunamsifu Mungu sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kuona tumekuwa na ndugu zetu wa ASOV kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuweza kuona tunakuwa na kiongozi ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuunda hii shirikisho ambaye anaitwa Mama Jeanne Manduma.
Jane Masimango Manduma na ni mmoja wao ambao ameunda ASOV. Yaani kusema mmoja wao, siko peke yangu, tunaweza sema mwenye idea ni mume wangu Pierre Manduma ambao wengi wanafahamu kwa jina ya Potre. Kama organisation haikuwa ya mtu mmoja idea, yani inatoka kwa mtu, lakini kunakuwa ambao wanasaidia kuipeleka mbele. Lakini mimi kama Mkristo Biblia inasema si vizuri kumpa mtu samaki, afadhali unamfundisha kuloa samaki.
Huko nao mshingo.
Yaani kama tunakupatia samaki hapa leo, tuseme tukupatie 50,000, nafikiri kesho itaisha. Lakini kama unapata metie yako itakusaidia sehemu Kenya, hata kama ni Malawi, Zambia, wapi, yaani utakuwa nayo, hakuna mwenye atakuwa na hadi mpaka uende kaburini. Naamini na ndio kama ilikuwa vision ya ASOV kusema kama hatuna chenye tunaweza kuwapatia cha kudumu, metie inaweza kuwasaidia kupata ugali mezani. Vile vile napenda nitoe salamu nyingi sana kutoka kwa wandugu zenu wengine wa ASOV kutoka huko mjini Sweden, kutoka yani niseme dunia nzima. ASOV iko tu hapa Burundi, wamewasalimu sana. Nataka na mimi nitambulishe mwingine. Sweden siko peke yangu, nimehurumia, nilikuwa sahau. Tuko na Mabuja Janine iko hapa. Lakini wenyewe wanaongoza grupu ya wajene. Hii tunasema mkiswahili unga ASOV. Unga maana yake vijana ASOV. Yeah. Na mtoto wake ndio presidente pale, lakini wako Mabuja.
Habari zenu, nafurahi kuwaona, nawasikiaga, naona manani masalamu ananitumia hayo,